Amin.
Allahu akbar.
Pamoja na kuinua mikono.
Taratibu mwalimu, unakimbia wapi? Amin, amin. Kitabu gani hicho?
Hicho ni Biblia Nehemia 8:4.
Biblia hiyo.
Nehemia 8:4.
Mimi sijagusa hapo Qur'ani, nikigusa nyinyi mna faint. Kwa hiyo acha niache namna ilivyo. Hiyo ni Biblia yako. Watu wote wakasema amin. Rukuu. Mwalimu, elekeza kamera upande hii.
Na mwalimu,
Baada ya amin tunasoma sura moja. Tukishasoma sura moja, kisha imamu anafanyaje?
Yeye inasema mwalimu, pamoja na kuinua mikono yao, kisha wakainama vichwa vyao.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Masha Allah. Kisha wakainua mikono yao namna tulivyoona, wakainama vichwa vyao. Hii inaitwa kurukuu. Kitabu gani wakumbushe?
Hicho ni Biblia Nehemia bwana 8:4.
Wanainama vichwa vyao.
Nani akisoma saizi?
Wewe Jose ungekuja kufundisha ibada hapa, sio kulalamika. Hiyo kulalamika narudi kukutibu. Kwa hiyo wanainamisha kichwa.
Samia Allahu liman hamida.
Kisha baada ya hapo tunasimama. Kisha tunafanyaje? Hebu shehe tuoneshe msikitini. Baada ya kusimama tunafanyaje?
Allahu akbar.
Haya, Biblia inasemaje?
Niambie hapo mwalimu wangu. Wakamsujudu Bwana kifudifudi.
Allahu akbar. Waislamu takbir.
Allah.
Wakamsujudu Bwana kifudifudi. Jameni, umesoma Qur'ani, Biblia?
Nimesoma Biblia kwanza, Nehemia.
Kitu gani ambayo imekuwa mzito kwa Jose kufundisha ibada hii kwa Biblia yake? Haya ustadi, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Jameni, niambie tu, kuliko nikupe dakika 15 utufundishe ibada yako ya Kikristo, wewe unakuja kulalamika. Sasa anayenenda hasara ni nani na nani anafaidi? Yaani wewe mpaka mimi nikufundishe ibada yako kwa kitabu chako. Haya, angalieni kitu kimoja Waislamu. Imamu yuko wapi? Yuko mbele. Ameangalia wapi? Asanteni. Na waumini naye vile vile wanaangalia wapi? Asanteni. 26, mwalimu dakika ngapi? Kwa dakika moja. Basi tutaisoma baadaye. Kwa hiyo Waislamu imamu anaangalia mbele, waumini wanaangalia mbele. Na hii ndiyo taratibu vizuri. Na Yesu alipokuwa anaabudu alifanya mtindo huo. Tena Yesu akaenda mbele kidogo. Lakini kanisani ni opposite. Haya, kanisani mchungaji anaangalia kondoo na kondoo wanaangalia mchungaji. Nataka niwaulizeni swali, tumieni akili yenu. Wewe unaingia basi unaenda Moyale, sawa? Kwa basi dereva anaangalia abiria na abiria anaangalia dereva. Wewe utaendelea na safari yako? Ndio maana ibada yao mbovu. 4:3 Yakobo, andiko la mwisho. Shukran, barakallahu fikum. Hiyo ndio ibada yetu. Sasa usinifukuze, angalia, ambia shuka. 4:3 Yakobo, andiko la mwisho. Hata chama anajiambia nishuke wewe unaona. Hiyo ni ibada moja. Na ujue na ibada 500 ni wakati tu, haijaruhusu.
4:3 Yakobo.
Twende.
4:3 Yakobo mwalimu.
4:3. Haraka haraka. Isikule muda wake.
4:3 Yakobo.
4:3. Sasa narudi mara ya pili alalamike, alafu sasa alalamike na sasa nirudi kumjibu. Hii ya pili sifunzi. Basi wachana nayo maadamu naenda polepole. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamani, imeeleweka haijaeleweka? Njoo mtufunze ibada yenu hapa. Rudi tena tufunze hapo ulalamike.
Mashaallah, shekhe wetu Sheikh Abbas, jazakallah khair, Allah akuzidishie, Mwenyezi Mungu akuzidishie.
Wacha nifanyie 4:3 Yakobo mwalimu.
Naombeni vijana wawili watutolee zati hapa tafadhali, mtakazi kutolewa. Wewe tutolee hapa kwanza, watatoa, watatuonyesha tu.
Sogeeni tafadhali. Hii walai Sheikh Abasi ameonyesha ibada ndani ya Biblia, na kanisani kweli ungelikuwa wanafanya hivi kulingana na Biblia vile anavyofanya, vile anavyosema wote Waislamu. Mimi sitaongeza wala sitapunguza, sio kazi yangu. Kazi yangu ni mwenyekiti tu. Haya, dakika 10. Josefu Maina, usije kumponda mwenzio. Hapa alisema kanisani mnasujudu. Leo tunataka utuonyeshe, je, mnasujudu? Kwa sababu yeye hapa alisoma, ni ile andiko mimi ninalo. Alisema Elohim anasujudiwa. Hapa nataka utuonyeshe dakika zako 10. Haya.
Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya nafasi hii na pia kwa sababu ya mwalimu ambaye ametoka hapa, amedhihirishia Waislamu jambo namba 1 ni kwamba ibada ya kweli iko ndani ya Biblia.
Asante sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza ametuonyesha ukitaka ibada ya kweli tafuta Biblia, na akaenda mahali moja katika kitabu ya nani?
Unaenda kwa
Ya Nehemia. Lakini sasa amesahau jambo moja, nitawakumbusha machache katika ibada ya kweli. Kumbe ibada ya kweli haipatikani ndani ya Qur'ani. Nitaonyesha kwa nini atoroka Qur'ani. Nisomee hiyo Nehemia mwalimu, soma mstari wa pili.
8:2. Naye Ezra kuhani
Sasa huyu Ezra ambaye anatuambia sio imamu. Ngoja kwanza.
akaileta Torati.
Huyu Ezra sio imamu. Kumbe yule anatakana kuongoza ibada ni nani?
Ni kuhani.
Ni kuhani. Kwa hivyo Waislamu wanatakana kuwa na nani?
Kuwa na
Kuhani akiwaongoza kwenye ibada. Sasa sheikh ametuambia hapa, kumbe mnahitaji kuhani. Kumbe masheikh wanahitaji kufanya nini? Kufutwa kazi. Tuweke makuhani ndani ya nini?
Mweke
Ya msikiti.
ambaye ni priest mpaka leo bado yuko.
Naam. Soma hiyo hiyo 7.
Mwalimu kidogo, huyu Ezra akaleta kitabu cha Torati ya Musa.
Sasa Musa, kumbe Waislamu watakana kufanya bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah, wanatakana wafanye Bereshit bara Elohim at hashmaim va et haaretz, wanatakana wasome Taurati ya Musa.
Torati ya Musa.
Sasa twende msikitini tutoe nini? Qurani. Watu watumie Taurati kwa ibada. Hiyo ndio ibada ya nini?
Abasa hiyo ndio ibada.
Ibada ya kweli. Abasa amefundisha ibada ya kweli, na nitawafundisha ni kwa nini amekataa kufundisha nini? Qurani. Nitawafundisha ni kwa nini. Mwalimu, nisomee 7:73. Alisahau hapo hapo tu 7:73. Hiyo no Nehemia.
Hii
Naam. 73.
7:73.
Naam.
Haya, inasema hivi katika 7:73, hivyo makuhani
Inasemaje? Sasa hapa pale kumbe kulikuwa na makuhani kwanza, na kulikuwa na Walawi na mabawabu.
na Walawi na mabawabu na waimbaji
Kumbe msikitini tunahitaji pia kuwa na nini? Hakutuonyesha waimbaji wa msikitini wanaimba vipi. Kumbe Ezra pia alikuwa na waimbaji. Sasa pia tukienda msikitini tulete na waimbaji pia. Wanajua kuimba haya na mano, haya na mano, ilahi na unde, haya na mano, bahika eiboduni tabir, balan kushegi. Kumbe tunahitaji kuwa na nani? Waimbaji ndani ya nini? Tunahitaji kuwa na waimbaji. Hata twende, kwa nini alikataa hiyo ibada mwalimu? Nataka nisomee katika hiyo Qur'ani. Twende Qur'ani. Kwa nini alikataa? Nisomee Kiingereza 7:28 hiyo Kiingereza.
Ndani ya Noble Quran
Noble Qur'ani. Kwa nini anakataa kuwafundisha ibada ya Qur'ani? Kwa nini anasema ibada ya kweli ni ya Biblia? Na akaweka mpaka mati kuonyesha Waislamu ibada ya kweli inapatikana wapi? Ndani ya Biblia. Inasemaje?
anasema hivi katika
7. Kwa nini akaweka Qur'ani? Anajua sio mjinga, mwerevu sana.
7:28,
Inasemaje? 7:28.
and when they commit
Yaani when people commit,
an evil deed,
kuna watu wanafanya matendo machafu. Matendo gani?
going round the Kaaba
Wanafunguka Kaaba wakiwa hawana nguo
in a naked state, and every kind
na kila aina,
of unlawful sexual intercourse,
wakifanya mapenzi katika pale Alkaaba.
they say, we found our fathers
Wanasema tulipata baba zetu wakifanya hivyo.
doing it,
Hata wakati wa endelea.
and Allah has commanded it on us.
And Allah ametuambia tufanye mapenzi, tuzunguke Alkaaba tukiwa uchi. Na tufanye mapenzi hapo kwa Alkaaba. Kumbe amejua hiyo ibada sio ya kweli. Ibada kweli inapatikana wapi?
Inapatikana kwa Biblia.
Inapatikana ndani ya Biblia. Nisomee katika Mwalimu 2:178 hiyo Qur'ani ya Farsi.
Ya Farisi.
Niwaonyeshe kwa nini ibada ya Qur'ani tunaikataa leo. Watu wanaenda kanisani, Waislamu wanaanza kumwimbia Yesu Kristo.
Mbili
Mwalimu ameanzia kufundisha 2:158, maelezo yake mahali ulianzia pale pale chini.
mbili ngapi? 158. Hapo hapo inasema hivi.
Naam.
Haya, inasema hivi katika ibada ambazo, ama niende chini hapo chini, ama mengine ni sawa nayo ni hii: kuzunguka Alkaba mara saba,
Hapo chini. Sasa Muislamu anaambiwa azunguke Alikaba. Jamani, ibada ipi? Unazunguka nyumba, usunguka Alikaba mara ngapi?
mara saba, kwenda mbio mara saba baina ya majabali hayo mawili,
Mara saba. Sasa unatoka mbio, unakimbia, unafanya ibada katika milima. Ibada aina gani? Ndio unaona hawezi enda kwenye ibada hii akatufundisha ibada ya Qur'an, anafundisha Biblia. Endelea.
ambalo moja linaitwa Safa na moja linaitwa Marwa.
Naam, endelea.
Kunyoa nywele
Sasa wewe uko kwa kinyozi unanyoa nywele, kumbe ni ibada katika Uislamu. Sasa hii ibada ya kunyoa nywele ndio anasema hawezi weka hapa makasi na kinyozi, atuonyeshe vile Muislamu anapaswa kunyoa nywele katika ibada yake, anatuonyesha Biblia. Endelea.
Majabali haya kabla ya Uislamu
Kumbe hapa mahali wanaabudia kabla ya Uislamu,
yalikuwa yamewekwa juu yake masanamu.
kumbe ni mahali ambayo sanamu ilikuwa inaabudiwa. Ndio unaona hawezi enda mahali sanamu inaabudiwa, anarudi wapi?
Na kwa Biblia
Anarudi kwa Biblia kutuonyesha ibada kweli. Nisomee katika Qur'an sura ya 1, sura ya kwanza nisomee yote pamoja. Hiyo ndio sura ambayo inasomwanga katika sala.
anasema hivi katika sura ya kwanza: kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na ndogo ndogo.
Ya yote, soma yote mara moja. Kwa jina la Mwenyezi Mungu. Aha.
Shukrani zote zinamstahiki Mwenyezi Mungu, Mola wa walimwengu wote, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo, mwenye kumiliki siku ya malipo.
Naam. Naam. Aha. Naam.
Wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada.
Aha. Naam. Naam.
Tuongoze njia iliyonyooka, njia ya wale uliowaneemesha, sio ya wale uliowakasirikia, wale waliopotea.
Naam. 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 Imeisha.
Imeisha.
Mwalimu hujamaliza.
Fatiha.
Ngoja, haujasema amen. Iko hapo kweli? Iko hapo kweli?
Wacha nitafute amen kwa Nehemia.
Amen iko kwa Biblia peke yake.
Nehemia.
Ukisikia Muislamu anasema amen, anatoa kwa Biblia. Katika Qur'an hakuna.
Iko kwa
Na amen unajua nani mwalimu? Nisomee 3:15 katika kitabu cha Ufunuo. Ni nzuri pia usome kitu ambacho unajua amen ni nani?
tatu 3:15 Ufunuo.
15 katika Ufunuo.
Ulikuwa unatafuta amen
Amen, tunatafuta amen katika Qur'ani haipatikani.
kwa Fatiha hiyo
Kumbe inapatikana kanisani, inapelekwa msikitini.
3:5
Inasemaje? 15
3:15 katika kitabu cha Ufunuo.
14 14 3:14.
Na kwa malaika wa kusanyiko lililoko Laodikia andika,
Kwa malaika andika,
haya ndiyo anayonayo yeye aliye Amen,
haya ndio anayesema yeye aliye amen.
shahidi aliye mwaminifu
Shahidi aliye, kumbe amen ni mtu.
na
Kumbe amen ni Yesu. Wakati wewe unaswali kwa msikiti unasema amen, kumbe unamaliza na jina la nani? Jina la Yesu Kristo. Muislamu akija hapa tuonyeshe amen kwa Qur'ani na ina maana gani? Kumbe amen ni jina la nani? La Yesu Kristo. Sasa ibada ya kweli inafanyikaje? Nataka nimalizie hapo. Nisomee katika Yohana
Yohana mwalimu
4 anzia mstari wa 20, taratibu akitembea taratibu akija. Sababu ibada ya kweli iko wapi? Katika Biblia.
iko ndani ya Biblia hata
Akija hapa aseme Abrahamu alisujudu, alisujudu wapi? Ndani ya Biblia. Mwalimu hata wacha hiyo ulisoma. Nataka nifundishe kusujudu. Najua nakuja kusujudu. Nisomee 12:100 jamani. Maelezo yake.
12:100 ndani ya Qur'an.
Kusujudu ni nini kwa Qur'ani? Ni ibada ama ni nini?
12:100
100 maelezo yake haraka.
maelezo yake inasema hivi mwalimu.
Kusujudu ni nini? Allah anasema ni ibada.
Kusujudiana
Qur'ani na Allah anasema kusujudiana.
ndiyo maamkio makubwa,
Yaani ni salamu. Kumbe ukiona Muislamu ameinama chini, kumbe hiyo ni nini?
yaani ni salamu
Kwa Qur'ani ni salamu. Sasa yeye anasalimia hapo chini.
na ni ya zamani tena.
Na ni salamu ya zamani.
Sasa hapana ruhusa hata ya kurukiana.
Sasa usirukiane tena. Kumbe kusujudu kwa Qur'ani ni nini?
Ni salamu maamkizo.
Ni salamu. Ukipata nakuja kusema wakasujudu.
Abrahamu akafanya nini? Akasujudu. Atoe hapa andiko Abrahamu alisujudu kwa Qur'ani. Atuonyeshe andiko Yesu alisujudu kwa Biblia. Atuonyeshe hata Muhammad mwenyewe kwa Qur'ani akasujudu. Alisujudu wapi? Ibada ya kweli ni ya roho katika nani? Na kweli ambayo inapatikana katika Yesu Kristo peke yake. Bila Yesu wewe unafanya ibada ya sanamu.
Asante. Unajua huyu Yosefu, Waislamu tusongeni kidogo hivi. Huyu nimempa mic dakika 10. Waislamu na wasio kuwa Waislamu na Wakristo, mwangalieni, amekuja hapa na meza ulimi. Analalamika tu, hajaonyesha ibada wao kanisani wanafanya nini, hajaonyesha kitu muhimu, kitu alichokitoa. Hata nashukuru kwa sababu anataka kujua ukweli ndani ya Qur'ani, kama kusujudu, Muhammad alisujudu. Kumbe kanisani wao hawafanyi hivyo, ameshtuka. Ile kitu ameshtuka, ana wewe, sisi huko sisi msikitini hakuna. Unajua kwa kina huyu ni Mluya huyu. Kuna dini nyingine huko kwao inaitwanga Israeli, inaimbanga chai na mkate, chai na mkate, kama hakuna sisi tunaenda. Huyu hapa, yaani anafikiri hapa sio Islamu tutaenda kuimba msikitini ati chai na mkate. Hakuna. Nyinyi si kaeni tu mkiimba chai na mkate, kama hakuna wanaenda. Hii ndio kazi yao. Amelalamika dakika 10 zimeisha. Mashaallah. Sheikh yangu Abbas, dakika 10 njoo kutibu. Anataka ashaelewa. Anataka tu kujua ndani ya Qur'ani kama Muhammad anasujudu ili atoke kanisani. Salamu alaykum.
Waislamu, takbir! Yaani Jose, sikiliza, kila siku ukija ukuwa unakuja na Yusufu. Ma Yusufu ni mzuri, yaani wewe ndio mzuri sana kwetu. Huyu ndio tunataka anaongea kila wakati, maji hajielewi. Jameni, dakika 15 zilikwisha kwa Jose. Alifundisha ibada? Hakufundisha. Yusufu alikuja sasa amechemka. Alikuja amechemka sasa, kichwa imesharuka. Ndio sasa kabisa, ndio karibu kabisa.
Inna lillahi.
Yaani hapa dakika 15, dakika zake 10 zimeisha, hakufundisha ibada ya Kikristo. Wangapi ameona namna vile Wakristo wanaabudu? Hebu tuone. Wakristo mpo? Hebu Waislamu tuko wangapi? Mashaallah. Haya, asanteni. Wakristo tuko wangapi? Shasilimu. Mshaangusha kanisa, kanisa imeanguka. Huyu anakuja kulalamika hapa, oh, unajua Nehemia nini? Wewe nani anakuambia? Si mimi nakwambia atakufundisha ibada yetu kupitia kitabu chako, kwa sababu unaficha. Si kwamba naogopa Qur'ani, hapana, kwa sababu unaficha. Sasa mimi kile unachoficha mimi naweka wazi. Sasa sina kifua. Mwalimu, haraka haraka, kwanza 4:13 Yakobo.
Ndio hivyo sasa. 4:13 Yakobo inasema,
Ile pahali tulikosa sasa, haraka haraka.
4:13 Yakobo inasema, haya basi, ninyi mnasemao, ninyi msemao leo au kesho.
Ndio. Haya basi. 4:3.
4:3 Yakobo inasema hivi mwalimu, hata muomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya.
Ndio. Hata muomba hampati kwa sababu unaona ibada yenu mbovu, hamjui kuomba. Nani ameona hapa vile wanaabudu? Hampati. Ndio maana mpaka leo kanisa zinagawanyikana, kila moja inaenda njia yake, maana hamjui kuabudu. Haya, 48:29 alisema hati ndani ya Qur'ani hakuna hiyo aya moja tu, 48:29, twende haraka.
48:29 Qur'ani inasema mwalimu, 48:29 Qur'ani inasema hivi.
Ndio. Twende. Naam. Mwalimu,
Naam, niko haraka sana. Inasema mwalimu, imepatikana.
muda wangu kidogo, twende. Haya, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye mbele.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Twende wao, twende
Utawaona wakiinama,
twende taratibu, utaona wakiinama. Jameni, nimeonyesha kwa Biblia, sikuonyesha kwa Qurani, si ndio hii?
imepatikana,
Wanafanyaje?
wameinama
Wanainama tena, twende
kwa kurukuu
kwa kurukuu, maanake wanarukuu, twende na kusujudu.
na kusujudu.
Ndio hiyo. Haya, angalia Joseph, usiseme nimeogopa Qurani. Ndio hiyo. Simejibu, sijajibu?
Na kusujudu pamoja.
Nishajibu, nishaisha. Haya, tuache hiyo. Haya, akasema oh, pale Alkaba watu walikuwa wanaabudu wakiwa uchi, sijui nini. Wewe Isaia si ni nabii? Si aliabudu akiwa uchi? Wale ni makafiri, walipotea njia, na walipopotea njia Muhammad akarudi akaonyesha njia, sio? Kwa hiyo wakajua, wakaacha upuzi. Sio makafiri waasisi. Muasisi wa ibada hiyo ni Ibrahim. Baadaye hawa wakaja wakapotea, wakaingia katika njia mbaya. Walipoingia katika njia mbaya, Muhammad akawarudisha katika njia nzuri. Waislamu takbiri!
Allah.
Upuzi huo hakuna. Sasa wewe unalalamika hapa, Isaia ni nabii, sio kafiri. Nabii wako hata Yesu akasoma kitabu chake, alikuwa anafanya ibada uchi. 24.
24 Isaia.
Nabii wao anaabudu akiwa uchi, na uoni hiyo, twende vivyo hivyo.
Huyo nabii. Inasema mwalimu wangu, vivyo hivyo mfalme wa Ashuru atawachukua uchi.
Anzia ngapi? Anzia 2.
Anzia 2 mwalimu inasema, wakati huo Bwana alinena kwa kinywa cha Isaia mwana wa Amozi
Ndio wakati huo Mungu ndio anamwambia Isaia nini?
akisema, haya, vua nguo.
Haya, subiri, vua nguo. Huyo nabii anaambiwa na Mungu, vua nguo alafu fanye ibada. Hii si uchawi? Tushamaliza. Haya, yeye bado analalamika, mwalimu akaja hapa atio waizi huyu ataji, maanake ukienda Maka watu wanafanya hii, wananyoa, watuoneshe hii ibada gani?
Na mwalimu,
Nataka niwaambieni kitu Waislamu wote, hebu mwangalieni Yusufu, amenyoa nywele hajanyoa? Kwa hiyo anapata ibada ya nani? Ya Waislamu. Alafu anakuja hapa hivi analalamika. Wewe unalalamika mwenyewe umenyoa. Yaani hata ujiangalie, yaani hata ushajisahau. Haya, na mimi naye nataka nikuulize, tufundishe hii naye ni ibada gani? Mwalimu, 2:3 Malaki.
na mwalimu.
Yesu alikuja kulalamika. Mimi nimefundisha ibada yetu, watu wamejua ibada yetu, sina kifua. Sasa maadamu alikuja kulalamika, mimi narudisha tu mashambulizi.
2:3 Malaki mwalimu, angalieni, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu.
Twende. Ndiyo 7 2:3 Malaki, twende.
2:3 Malaki, angalieni, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi.
Ndiyo. Twende. Mtapaka nyuso zenu nini?
Mavi, mavi bwana.
Mtapaka nini? Haya, hiyo ibada gani nayo? Hiyo si ni uchawi? Hiyo ni ibada ama uchawi? Kwa hiyo nyinyi Wakristo mnafundishananga uchawi makanisani, eh? Wewe unaabudu uchi na pia unapaka uso kinyesi. Hizi ni ibada ya kichawi. Haya, anasema sijui anaimba. Tuangalie nani anaimba. Mwalimu, twende Methali.
Na mwalimu, Methali.
Niangalilie Methali 9:13. Si anasema anaimba? 9:13 Methali. Wewe ulikuja hapa kulalamika, mimi nasema ropokwa tu, nitarudi kudungedunge shindano.
Methali 9:13. 9:13 Methali inasema mwalimu, mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga, hajui kitu.
Twende. Naam. Mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga. Twende.
Hukaa mlangoni pa nyumba yake, juu ya kiti mahali pa mjini palipoinuka, apate kuwaita wapitao njiani, waendao pamoja kwa moja katika njia zao.
Ndio. Ehe.
Kila aliye mjinga na aingie humo.
Subiri. Unaona? Kwa hiyo kuimba na kupiga makelele ni kwa wanawake makahaba peke yao, ndio ibada wanayofanya. Hiyo ndio ibada yenu. Haya, katika watu ambao wanasikitisha, ndio mimi nakwambia.